Habari yako dada?
Salama.
Okay, nashukuru kukutana na wewe maeneo haya. Sasa kuna kitu nahitaji unisaidie. Wewe si mwenyeji mazingira haya?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji na ni mzaliwa wa humu.
Okay, sasa kuna mdada nilikuwa namtafuta. Na hisi unaweza kanisaidia. Na huyo mdada picha yake hii, ili iwe rahisi zaidi, huyu hapa.
Hapana, mimi huyo simfahamu.
Nahisi utakuwa umemwangalia vibaya. Hebu muangalie tena.
Kusema kweli simfahamu mkaka, simjui.
Mfahamu eh? Okay, basi shukrani. Unaweza ukaondoka.
Mbona umeadimika sana?
Mimi nipo, nilikuwepo tu nyumbani. Nilikuwa nafanya fanya vikazi vyangu, naona leo nimemkumbuka Yusufu, naona nije nimuone.
Ah, wewe na Yusufu. Yaani wewe muda wote ni Yusufu tu. Yaani jina lake halikauki mdomoni kwako. Yaani lakini sio mbaya. Yusufu, ila Yusufu hayupo. Lakini kama kuna uwezekano unaweza ukamsubiri. Sio muda mrefu atarudi.
Ah, bora hata yeye nimkute. Sasa nikute mimi.
Ile ondoa hofu Mage. Yusufu akija hapa. Kwanza sasa hivi Yusufu amekuwa mpole. Sio yule Yusufu unayemjua wewe. Nielewe mimi ninachokwambia, Yusufu nimemweka hapa. Sasa hivi afurukuti. Kwa hiyo akifika hapa namwambia ongea na Mage yule pale.
Ya kweli hayo Mbungu?
Mimi nakwambia. Yaani sasa hivi hata nikimwambia oya naomba 10,000 hapo, anatoa yeye mwenyewe bila shida yoyote. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Basi sawa bana.
Ngoja nikakuletee kiti uje ukae.
Sawa.
Usiombe dunia mapito yakakuandama.
Ah, kuna mtu mimi namtafuta. Nadhani na picha yake hapa.
Nimeona.
Umeona? Sijui utakuwa umemwona mitaa hii. Maana huyu ni mdogo wangu. Na mimi nilitoka nikaenda nje kimasomo. Nimeenda kule nimesoma, lakini nimerudi. Yule mdogo wangu simuoni. Na tetesi ambazo nimezipata, anapatikana mitaa hii na inavyosemekana anaishi na mwanaume.
Ah, huyo bwana miaka mingi sana, miaka mingi kumuona. Kwa sasa hivi sijakutana naye, na muda huo wakati mimi nimemuona niliambiwa ameenda shule kiboarding kimasomo, na mpaka sasa hivi yani sijakutana naye tena.
Unachokisema ni kweli. Alienda shuleni, lakini baada ya kutoka shuleni akawa amemaliza. Amerudi mtaani hapa, narudi nyumbani simuoni. Kwa hiyo nikawa ndo namtafuta ili nijue je, yuko wapi?
Du, huyo ni yani kama hivyo nilivyokuelezea na muda yani sasa hivi sijakutana naye tena tangu muda huo kipindi hiko cha nyuma mpaka sasa hivi sijakutana naye tena.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya basi.
Sawa sawa.
Ah, kwa.
Leo najuta kukua, yalosemwa mimi nayaona. Baba na mama mlale salama, dunia tambara bovu, moyo.
Vipi Mage, bado hajafika?
Hajafika bana. Mimi naona tu niondoke. Basi akija utamwambia kwamba nimekuja.
Ah, poa basi hamna shida. Mimi akifika hapa nitamwambia Mage alikuwa amekuja, amekusubiri sana, lakini kaamua kuondoka kwa sababu ameona ufiki.
Sawa, akija nitajua kwamba ndio nimemwambia. Aje, asipokuja nitakuja mimi mwenyewe.
Sawa basi hamna shida.
Poa kweli.
Ah, karibu.
Asante.
Huyu dogo atakuwa kaenda wapi? Na hii sio kawaida yake. Au kashaanza kuniogopa? Sasa huu ni mwendo mdundo. Yaani lazima nimkomeshe. Hapa hapa atanyoka hapa.
Mambo kaka.
Poa, inakuwaje?
Fresh, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima. Yusufu nimemkuta?
Yusufu? Hapana. Alafu Yusufu haishi hapa.
Una uhakika?
Na uhakika ndio dada. Mimi si ndo naishi hapa, nakwambia Yusufu haishi hapa.
Mbona jana nimetoka hapa nimemwacha hapa?
Dada, sasa wewe unabishana na mimi. Mimi nakwambia Yusufu haishi hapa, wewe unaniambia jana umemwacha hapa. Umemwacha wapi?
Sawa, naondoka, narudi tena baadaye.
Hey. Sasa huyu mdogo wangu hapa kayatimba. Yaani kakutana na mtu yani kiboko. Hapa hapa atanyoka. Mamangu nakwambia. Dada kauzu.
Yusufu, nimekuja hapa toka asubuhi sijakukuta. Sasa hivi nakuja na kuongelesha, hunijibu chochote. Yusufu, kama nimekukosea kitu chochote, si uniambie basi.
Wewe kama nikwambie mara ngapi? Eh? Si nishakwambia mimi sikutaki au hujui kama hutakiwi? Eh? Unataka nikungoe meno hapa sasa hivi eh? Ili ujue kama sikupendi, si ndio?
Kama kuyatoa hayo meno ndio ishara ya upendo wangu, yatoe basi hayo meno.
Yaani nyinyi watu wafupi mna shida gani? Mbona mmekuwa ving'ang'anizi sana? Wewe utaning'ang'ania mpaka lini?
Nitakung'ang'ania mpaka siku utakapoingia kaburini.
Naomba unisubirie mpaka mimi nife, ili mradi wa kuling'ang'ania kaburi langu. Lakini mimi nikiwa hai sahau.
Yusufu! Yusufu! Hapo bado hujasema.
Pengine malipo ndo haya ninayostahili, niliyostahili kwako mwaya. Kukupenda vita umenjeruhi, sikupanga, umeshaniathiri, umeshaniathiri wewe mwaya, licha ya kupambana.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia. Sijui unaweza kuwa unamfahamu. Picha yake hapo.
Kwa hiyo kuniambia umekosa sehemu zote za kuulizia, umekuja kuulizia hapa, si ndio? Wewe unavyofikiria sasa huyo mwanamke mimi nacheza naye hapa, mimi ni shoga yake mpaka uje kumuulizia hapa? Kamuulizia kwa wasichana wenzake.
Sikize ndugu yangu. Mimi nimekuuliza kwa wema tu.
Sasa mimi ni shoga yake? Nenda kamuulizia kwa mashoga zake. Hizi ili sio sehemu ya kutafuta watu ambao walopotea. Hapa mimi niko naishi na ndugu zangu. Sasa wewe ndugu yako ya kumtafuta kwangu hajakuaga hata anaondoka.
Basi samahani. Naomba niondoke.
Ah, poa, wewe nenda tu bwana. Unafikiria sema kuuliza ulizia watu tu hapa, si ndio? Unafahamu mimi ni shoga yake, si ndio? Ah. Huko kuna mbungu huko. Mbungu ana stori za umbea umbea sana. Ngoja nimfuate. Hey, brother sio atakuwa ananiuma pale. Yaani pale ananichoma. Najua yule brother alivyokuwa mbea. Maana siku tulimpa kazi ya kunitunzia siri mwanamke akija ndani asinitaji. Pale najua anaongea analopuka yote pale. Yaani huyu dawa yake ni kifo tu.